Jitihada za serikali kuendelea kusaidia wachimbaji wadogo hasa hasa wanawake. Kwenye tukio lililopita 2023 walipewa hizi jaw crusher 10, lakini pia kutokana na tija ambayo wameipata pia tumewapa tena hizi 10, kwa maana hao wanawake wanagonga gonga mawe kwa mikono, hali ambayo inawaathrisha afya zao, lakini hata tija kwa mikono.
Kwa hiyo hii mitambo hii inachukua nafasi ile,
inaenda kuchukua nafasi ile na inawasaidia kwenye swala la kuumia, lakini pia na tija, kwa sababu ukigonga kwa mikono tija yake ni ndogo. Ukichakata hayo mawe kwa kutumia hii mitambo tija yake ni kubwa sana, na pia wanakuwa ni salama na salama pia kimazingira. Zina injini, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu pia ni mwendelezo wa jitihada za serikali kwa sababu kwenye swala zima la utafiti, kabla hawajaanza kuchoronga na ile mitambo, lazima ufanyike utafiti wa awali kutumia hivi vifaa vya kisasa ambavyo ili kujua sehemu yenye target ni wapi kwa ajili ya sasa kwenda kuweka mtambo uchimbe kwenda chini kujua kiasi cha mashapo kilichopo, kwa sababu yule hii mitambo unaweza ukachimba holela holela, matokeo yake ukajikuta unapoteza muda, unapoteza pia na mtaji. Kwa hiyo ni maelekezo ya serikali, maelekezo ya waziri kununua hivi vifaa ili kuwasaidia kwenye seti nzima, waanze utafiti wa awali kabla hawajaleta mitambo. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinapatikana, vimeletwa na serikali kupitia Shirika la Madini la Taifa la STAMICO.
Mitambo kama hii mingapi nchini kwa sasa?
Sasa hivi takwimu hatuna mheshimiwa mgeni rasmi, lakini hii mitambo tunayo pia ambayo tulinunua kupitia mradi wa SMRP, lakini haitoshi, na hii tumeongeza kutokana na ongezeko pia la hizi mashine, kwa sababu ile inaendana na ile mashine 5, na kwa kuwa tumeongeza 10 na pia tumeongeza na ili viende kama seti moja. Ndio mheshimiwa mgeni rasmi, kule kule kwenye kanda ambapo hii mashine itapelekwa. Ndio. Na kuna wataalamu tumewatrain wako hapa kama mnavyoona wamevaa hivi vifaa, hawa ambao ndio tumesha watrain wamefuzu. Kwa hiyo inakwenda hii mitambo ndio tunawapeleka ili mchimbaji mdogo asiende tena kuteseka kutafuta mtaalamu. Hawa ni wataalamu wetu, na wengine ndio waona kule tumewatoa kwenye chuo cha madini kwa ajili ya kuendelea kuwa train ili wachimbaji wadogo wapate hii huduma ya wataalamu kutoka kwenye watu wetu, na pia ni sehemu ya kuwapatia ajira. Ndio mheshimiwa mgeni rasmi. Ndio. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtambo huu ni miongoni mwa jitihada za shirika kuendeleza uwekezaji. Huu ni mtambo wa uchorongaji pia, lakini hii ndio ile ambayo tunaendesha kibiashara, na mtambo huu unakwenda chini kwa kuchimba mita 3000 sawa na kilo